Vya magari kuwamaliza kwa mujibu wa sheria. Hatuwezi kuvumilia, hatuwezi kuvumilia mtu akapaki gari lake akakuta halipo, au akapaki gari lake tukakuta vifaa kama hivi vimeng'olewa. Wanachukua tu wanavyotaka, halafu wanapeleka kwenye maduka ya vipuri vya magari. Namkuta mtu kwa sehemu moja ana leseni ya kufanya biashara ya vipuri vya magari, lakini wakati huo huo anapokea mali za wizi kutoka kwenye magari mengine yaliyoibwa, anachanganya na mali zake, anatumia leseni halali kufanya biashara haramu ya vitu anavyopokea vya wizi kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Watuhumiwa hawa watakuwa ni sehemu ya makosa ya wizi ule uliofanyika awali, kila mtu kwa nafasi yake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo vifaa mbalimbali vya wizi wa magari kama hivi vimekamatwa, na unaona wakishaiba wanaweka kwenye mifuko kama hii, alafu wakati mwingine wanatumia usafiri kama wa pikipiki, wanafunga wanaondoka. Hivi ni vifaa mbalimbali na watuhumiwa kadhaa wamekamatwa, lakini pia wale wote wanaojihusisha na biashara hii haramu ya inayohusiana na magari. Kwa hiyo vifaa mbalimbali vimekamatwa, hivi ni baadhi ya vifaa. Lakini upo mfumo sasa hivi watu wanatengeneza tairi mbovu wanazifanya kama ni tairi mpya na wanaziwekea kabisa na lebo. Nao matatizo ya ajali yanaibuka, lakini watu sasa hivi wamefikia mfumo huu. Haya matairi ukiangalia unaweza kudhani ni mapya, lakini haya matairi sio mapya, na wanauzia watu kama tairi mpya, wanaweka mpaka lebo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam haliwezi kuvumilia ujinga huu. Tunarudia, hatuwezi kuvumilia ujinga huu. Hawa nao wamekamatwa na wenyewe nao watafikishwa mahakamani ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Kuna uvunjaji usiku wa mageti. Watu wanavunja mageti na mikasi mikubwa, wanavunja mageti na mikasi mikubwa. Wezi wanatembea saba, wanavunja mageti, wanaingia ndani na mapanga, wanatishia watu. Wakishavunja geti wanaingia kama watano au saba, wanatishia watu na mapanga. Haya makundi nayo yamekamatwa maeneo ya pembezoni, Mtongola, Pugu Kajiungeni, Pugu Kirumba, Pugu Kichangani kule, Pugu Stesheni, Pugu Mnadani, wanakwenda wanavunja nyumba. Hatuwezi kuvumilia. Tutashirikiana na wananchi na kila anayeshiriki atakamatwa, na tutazingatia sheria kuhakikisha kwamba wahalifu wote wanafikishwa mahakamani. Yapo baadhi ya magari yamekamatwa ambayo yaliibwa. Hili ni miongoni mwa gari lililoibwa katika sehemu ya wahalifu, uwezo wa magari waliokamatwa, nalo limepatikana gari hili. Lakini pia gari hili la kati pia unaweza ukaliona ni la zamani, lakini wanaiba gari, sio lazima liwe jipya sana, inategemea kifaa wanachokitaka. Kama nimevyoeleza, kuna maduka ambayo kazi yake ni kuuza hizi spare za magari. Kwa hiyo kama kuna mahitaji makubwa ya magari ya Land Cruiser na kuna sehemu kuna gari Land Cruiser, bila kujali ni jipya au liko namna gani, kama lina vifaa vyake bado ni vizima, nalo linaibwa, alafu wanakwenda wanakongoroa vile vifaa, wanaingiza kwenye maduka haya ambayo ni used. Unaweza ukaona kwa mfano ile funguo halisi Mtongola, Pugu Kajiungeni, Pugu Kirumba, Pugu Kichangani kule, Pugu Stesheni, Pugu Mnadani, wanakwenda wanavunja nyumba.
Hatuwezi kufuatilia. Tutashirikiana na wananchi na kila anayeshiriki atakamatwa, na tutazingatia sheria kuhakikisha kwamba wahalifu wote wanafikishwa mahakamani. Yapo baadhi ya magari yamekamatwa ambayo yaliibwa. Hili ni miongoni mwa gari lililoibwa katika sehemu ya wahalifu wezi wa magari waliokamatwa, nalo limepatikana gari hili. Lakini pia gari hili la kati pia unaweza ukaliona ni la zamani, lakini wanaiba gari sio lazima liwe jipya sana, inategemea kifaa wanachokitaka. Kama nimevyoeleza, kuna maduka ambayo kazi yake ni kuuza hizi spare za magari. Kwa hiyo kama kuna mahitaji makubwa ya magari ya Land Cruiser na kuna sehemu kuna gari Land Cruiser, bila kujali ni jipya au liko namna gani, kama lina vifaa vyake bado ni vizima, nalo linaibwa, alafu wanakwenda wanakongoroa vile vifaa wanaingiza kwenye maduka haya ambayo ni used. Unaweza ukaona kwa mfano ile funguo halisi hii wezi walikwisha ichonga, labda wakati unakwenda gereji au unakwenda kuiosha, wanachonga funguo nyingine. Kwa hiyo hii funguo unaweza ukakuta nikitumia funguo halisi inatumia muda hata kuliwasha gari, lakini nikitumia hii funguo ya mwizi utaiona iko faster. Unaweza mkasogea kama inaweza kufunguka muone. Funguo ya mwizi
Ingia huko.
Za kuosha, anaomba alisogeze point A, ndio muda wanachonga na funguo wakati mwingine. Kwa hiyo unaona gari funguo za halisi ina sita hata kuondoka haraka, lakini funguo ya mwizi dakika moja umeona gari limeshaondoka nalo. Kwa hiyo tunapambana. Hili pia gari liliibwa, hili nalo liliibwa. Alipaki tu akaja akakuta gari halipo. Hili box. Lakini mifumo yake ni hii. Mifumo yake ni hii hii. Watu wanatengeneza funguo za bandia kwa sababu watu hawako makini. Kwa hiyo swala la funguo za magari lazima zitunzwe kama vile vile wanavyotunza password au kadi za benki. Si swala la kuamini kila mtu. Si swala la kuamini kila mtu. Kwa hiyo funguo hizi zinatengenezwa kiurahisi na wizi unakuwa ni mwepesi zaidi. Kwa hiyo jeshi la polisi linashirikiana na watu wengine, limeapa ama zao ama zetu. Tunataka tuone mwisho wa tatizo hili. Vibaka, kasi ya kuwakamata inaendelea na wote watakuwa kwenye mzunguko wa kisheria kuhakikisha kwamba wananchi wa Dar es Salaam wanaendelea kuwa salama na wafanye shughuli zao bila bughudha.